Bana GB 64 wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uwanja mgumu dhidi ya Kagera Sugar mnaondoka na pointi 3. Nataka kufahamu kama mwamba GB 64 kwanza umepokeaje matokeo?
Kwanza tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwawezesha wachezaji wetu kuipambania timu na kupata point 3.
Naam. Naam.
Yaani hicho ni kikubwa. Tunaushukuru vile vile uongozi wetu kwa kuweka game plan nzuri mpaka timu leo inapata point 3. Ni miongoni mwa viwanja vigumu. Nilishazungumza msimu huu ni ubaya ubwela. Hakuna mtu atakayepona kiwanja chochote. Na niliwaambia ongezeko la Elie Mpanzu Kibisawala, kuna kitu kinaenda kuongezeka ndani ya Simba. Sio kwamba yeye ataenda kuongeza, yeye ameongeza na vile vile amesababisha wachezaji wengine waongeze jitihada zaidi. Leo umemwona Ladack Chasambi alivyokuwa anacheza, umemwona Jean Charles Ahoua. Leo ni umakini mtupu. Umeelewa bwana? Umemwona Deborah Fernandez alivyotulia katikati. Kagoma katulia, Fabrice Mwamba Ngoma katulia katikati. Kwa hiyo timu ule upande wa mbele watu wametulia vibaya mno, kwa sababu wanajua kabisa ukifanya masiara hapa napoteza nini? Napoteza namba yangu. Kwa hiyo ujio wa Mpanzu umeongeza kitu kwa sisi watu wa mpira, ili tulishaliona kabisa.
Tachi zake vipi, performance yake kwa ujumla umeionaje GB 64?
Yule mwamba ana hatari, yule mwamba ana hatari, anajua vibaya mno. Yaani anajua mpaka anakela. Kipa leo unajua kipa ameumia mbavu. Umeelewa? Kipa kaumia mbavu. Kuna kevu moja alipiga Kibisawala, yule golikipa akaenda akaitoa mpaka ameenda chini, aliuangalia ule mpira alafu akaupiga kwa hasira. Baadaye akawa anashika mbavu. Kwa hiyo yule ndio Kibisawala, na bado ndio kwanza leo ameanza dakika 45 za kwanza, akacheza dakika kama 5-6 kipindi cha pili, lakini akaja akatoka apumzike. Leo ilikuwa ni utambulisho wake. Kwa hiyo timu umeiona. Umemuona mtoto alivyobadilika. Sawa, Mukwala umeona alivyobadilika.
Steven Mukwala, Mukwala.
Yaani ndio umuhimu wa kuwa na wachezaji ambao viwango vyao vinafanana nini? Vinafanana. Kwa hiyo Ateba akikaa nje, Mukwala akipata nafasi anaitumia vyema kwa sababu anajua mwenzangu yuko wapi, yuko nje. Kwa hiyo siku Mukwala akikaa nje, Ateba akianza naye anakupa shughuli ile ile. Simba tuna kikosi kipana mno. Tuna kikosi kipana mno.
Bwana, takwimu za Jean Charles Ahoua zinambeba, lakini ukosoaji umekuwa mwingi sana nje ya uwanja. Hii ina maana gani GB 64? Kwa ukiangalia katika mechi 10 amehusika kwenye magoli 10. Ukilinganisha na performance, lakini wanavyoongea ni vitu viwili tofauti. Unalizungumziaje hili?
Sio watu wa mpira. Na hii wanazungumza sana watu wa upande wa pili. Kwa sababu anajua yule mtoto anaelekea kuwa MVP. Anaenda kunyang'anya ufalme wa mchezaji wao. Si umeelewa? Sasa ili wamtoe mchezoni yule mtoto, ndio kwenye mitandao wanakuwa wanamgusagusa. Sio mtu wa Simba, mtu wa Simba hawezi akazungumza ujinga unaoendelea. Umeelewa? Wala mchambuzi wa mpira, yani wale wachambuzi wa mpira OG wenyewe wanaojua mpira, huwezi ukamzungumzia vibaya Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye anacheza direct, yeye anachoangalia ni matokeo ya timu. Aangalie ule udambu anaotaka mashabiki. Yeye anaangalia timu inapata nini. Umeona kuna moja alimchungulia yule golikipa alikuwa ametoka. Yaani pale katikati ya uwanja ndio unajua kabisa kwamba ni mchezaji ana umakini kiasi gani anapocheza. Kwa hiyo anapocheza anaangalia nini? Golini. Kwa anacheza kwa kutumia akili nyingi. Kwa hiyo mtu asiyekuwa wa mpira ndo anaweza akamzungumzia nini vibaya Jean Charles Ahoua. Lakini kwa sisi tunaojua mpira, yule mtoto anajua mpira mpaka anakela. Anajua mpira mpaka anakela.
Yule ni MVP wa msimu huu GB 64.
Yule ndo MVP, mimi nishakwambia yule ndo MVP wa msimu huu.
Wanaomsema
Mwaka jana niliwaambia Saido ndo mfungaji bora, wakawa wanabisha. Umeelewa? Mwaka juzi watu wakawa wanabisha, lakini Saido akaja akawa mfungaji bora. Kwa sababu sisi tunachoangalia takwimu za mchezaji anaendaje. Umeelewa? Kwa Jean Charles Ahoua ndo MVP wa msimu huu. Yaani no doubt.
piga huwa garagaza.
Nakwambia yule ndo Jean Charles Ahoua, yule ndo MVP wa msimu huu.
Bwana Steven Desse Mukwala, wengi walisema kwamba Simba Sports Club imepigwa striker refu kuliko goli. Unamzungumziaje kijana wangu?
Sio hao upande wenzetu na triki zao za mchongo za kupanga. Unaona magoli anayofunga Mukwala, yale ndo magoli.
Kwani kuna hat-trick ya kupanga GB 64?
Umeelewa? Sasa ile triki ya juzi, ile triki ile ya Dube.
Ya Dube.
Dube anafungaga magoli kama yale. Dube anafunga magoli pembeni, ana kevu, anafanya nini? Dube leo anaenda anavizia, anasubiri tuta mabeki wanne wa mashujaa jinsi wanavyojua kukaba. Leo Dube afunge magoli ya design ile.
Lakini ndio hat-trick ya kwanza msimu huu GB 64.
Ndo ni michongo, tunampa maua lakini ni michongo.
Apewe maua yake.
Magoli tunataka kama yale. Umeona Mukwala yule? Umeelewa bwana? Yale ndio magoli yanayotakiwa yafungwe. Umeelewa?
Wengi bwana wanalalamika kuhusu performance ya yule Mzambia yule Budo Joshua Mutale.
Budo tumpe muda. Ni mpito anapitia. Wachezaji wengi wanapitia. Edwin Hazard kashapitia mipito kama yale.
Sababu alikuja alianza vizuri, isipokuwa bado kisaikolojia. Sasa sisi tukiendelea kumsema zaidi, kwa sababu wachezaji wanaingia kwenye mitandao, umeelewa? Tukiendelea kumsema zaidi ndo tunazidi kumtoa nini mchezoni. Na hata Dube Yanga walimtoa mchezoni wao wenyewe. Alipopotea mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne, maneno yakawa mengi, matokeo yake sasa tension inakuwa kubwa, akiingia uwanjani maamuzi ya busara anayakosa. Ndio sawa sawa na Budo. Lakini Budo kuna mabadiliko fulani mechi ya leo kidogo amebadilika. Ingawa bado makosa yanafanya nini anajirudia, lakini mimi naamini tu atarudi kwenye hali yake. Atarudi kwenye hali.
Clean sheet haijakaa sawa leo bwana.
Clean sheet imeharibika leo, lakini sio mbaya. Golikipa lazima afungwe.
Senene zimelika?
Umeelewa? Senene zimelika. Tumezitafuna vizuri tu bila shaka.
Bila shaka.
Na nilishasema atakuja kupigwa mtu goli 5, 6, 7 hii Simba mpaka 8.
Kwani hii leo ulitegemea mwamba?
Kwani si nilizungumza jana hapo? Nilizungumza na M15 jana kwamba wale wanafungwa kuanzia goli 2, 3 kwenda juu. Yaani wale leo wanaenda kuzikoga kwa sababu uwanja unaruhusu, timu ya Simba imekwenda kule kwa mipango maalum. Kwa hiyo mimi sina shaka na kikosi changu, sina shaka na benchi la ufundi.
Bwana, nani alistahili kuwa man of the match ukiachana na Ladack Chasambi? Wengi wanasema Ladack Chasambi pengine angestahili kuwa man of the match badala ya Jean Charles Ahoua.
Ladack Chasambi ndo man of the match leo. Umeelewa? Yaani hiyo haina shaka kabisa, Ladack Chasambi leo ndo man of the match. Yaani ameupiga mwingi, anashuka chini, anachukua mipira, anawatafuta, anaondoka nao. Ladack Chasambi leo ndo man of the match. Hiyo haina shaka kabisa. Ni man of the match.
Ladack Chasambi. Kijana apewa nafasi yule bwana.
Kijana na anapata nafasi kwa sababu mwalimu kijana anapenda matumizi ya vijana. Umeelewa? Kwa nini sasa Ladack Chasambi asipewe nafasi? Lazima apewe nafasi. Lazima apewe nafasi.
Unamuona Mpanzu akimweka mtu benchi pale?
Mpanzu atamweka mtu benchi. Mimi nilishasema mtu akifanya masiara atakaa benchi. Na ndio maana unaona kila mchezaji sasa hivi anafanya anajituma kwa sababu anajua kabisa kwamba kuna mtu ameshafanya nini, ameshaingia. Kwa hiyo ujio wa Mpanzu unasababisha wachezaji wengine wawe boosted. Umeelewa? Yaani sawa sawa na gari lako lenye matumizi makubwa ya umeme limezima hapo. Betri haina nguvu ya kuliwesha. Lazima utafute betri ambayo ina nguvu zaidi ya ile betri yako. Sio unaenda unatafuta betri ya pikipiki unataka uoshe gari. Sasa Simba wametafuta betri ya gari kubwa ndio imekuja kuosha nini? Kwa hiyo kila mchezaji amekuwa boosted kule mbele. Nilishasema ile safu ya mbele kila mchezaji atatoa commitment ya hali ya juu, na mpira wa sasa hivi ni commitment, space na time. Na vitu vyote leo Simba amevifanya. Umeelewa? Kasoro asilimia ndogo, umeelewa? Kasoro asilimia ndogo katika uzuiaji wa nafasi, lakini matumizi ya nafasi Simba wameonyesha. Umeelewa? Utengenezaji wa nafasi Simba wameonyesha, na commitment katika swala la kujitoa Simba wameonyesha. Kwa hiyo vitu vyote vitatu Simba leo vimeonekana na timu ndio maana amepata matokeo ya goli 5.
Ilistahili kuwa Mpanzu day leo?
Leo ni Mpanzu Day. Mimi kwangu mimi ilikuwa Mpanzu Day. Leo ni utambulisho wa Mpanzu. Umeelewa? Kwa sababu kuna shabiki wangu mmoja alinipigia simu namba yake inaishia na 18. Kwa hiyo namwambia GB 64 habari zake azitoi kwenye makapu. Yeye aliniambia GB 64 habari zako unazitoa mtaani kwamba Mpanzu hayupo. Lakini leo nikamwambia jana kwamba Mpanzu utamshuhudia kesho, usiwe na shaka. Mpanzu ndo huyu amemuona na shughuli yake ameiona.
Kwenye michuano ya kimataifa sasa Mpanzu, tutegemee nini mwamba?
Tutegemee makubwa sana kwa sababu kule watu wanaachana space. Watu wanaachana space, watu wanacheza mpira. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana ndani ya nini? Ndani ya safu ya ushambuliaji katika attacking zone. Kwa hiyo kimataifa mambo yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo wana Simba tutakuwa tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini, tusipekue.
Kitu gani umependa kutoka kwake katika mechi ya leo?
Mimi nilichopenda kwanza, ana uwezo wa kuondoka hata na watu wawili. Ana uwezo wa kuifungua defense pindi itakapokuwa imefungwa, kwa sababu Kagera walikuwa wanajaa sana nyuma, lakini yeye alikuwa anawafanya nini? Anawafungua. Hata zile Kevin, kuna Kevin moja akaipiga yadi 20, mita 20. Sawa, ndio hiyo golikipa mpaka akanyosha mbavu akafanya nini? Akaumia. Nimependa sana uchezaji wake.
Wachezaji wengi wanakuja wakiwa vizuri, wakiimbwa sana, wakipambwa sana, lakini mwisho wa siku inakuwa ndivyo sivyo. Tunamwona Joshua Mutale mlimuimba sana, Mpanzu mmempamba kweli kweli, mechi ya kwanza amewaka. Nini kifanyike ili aendelee kuwaka zaidi?
Hii tunaongea sana na viongozi. Tunaongea sana na viongozi. Kulea mimba sio kazi, kazi ni kumlea nini? Kumlea mwana. Kuoa mke sio kazi, kazi ni kumhudumia nani? Kumhudumia mke. Wanapaswa waangalie wachezaji kwa jicho la tatu. Ligi yetu ni ngumu. Ligi yetu ina mambo mengi. Ndani ya wachezaji wenyewe wawe wanapoa, sawa, wanapoa nini? Counseling and guidance, wawe wanakuwa cancelled. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutokuchezeana chezeana. Kwa sababu wachezaji nao, mchezaji akiona hapati namba, Naye vile vile wanakimbiliaga kwa babu, wakipata vijilikizo kidogo wanaenda. Sasa wanatakiwa waongee nao wachezaji. Mchezaji aonyeshe jitihada ili aweze kumuonyesha mwalimu kitu fulani, ili aweze kumpa nini? Kumpa nafasi. Kwa sababu wachezaji wa Simba wote wanatumika. Kwa hiyo wasichezeane. Na hata upande wa pili wana tabia ya kuwachezea wachezaji wetu. Viongozi wanatakiwa wawe macho ili kuwalinda wachezaji wetu. Yaani kikubwa ndio hicho.
Kuna kitu kinataka kufanyika kwa Joshua Mutale GB 64?
Joshua Mutale maombi yanahitajika, tumuombee sisi kama wana Simba, tumuombee mchezaji wetu. Yaani suluhisho sio kumkata na kuleta mchezaji mwingine, kwa sababu huyu hata huyu atakayekuja yatakuwa yale yale. Kikubwa anatakiwa aombewe, tumuombee ili aweze kufunguka, arudi katika kiwango chake kile kile, kwa sababu hakuna sehemu Joshua Mutale. Ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa effect zake alizozifanya akiwa na Power Dynamos Zambia. Ni mchezaji ambaye ni msumbufu mno, isipokuwa ni upepo tu unampitia. Kwa hiyo tumuombee Mungu ili Mungu aweze kufanya kumwezesha na kumfungua ili arudi katika hali yake ile ile tuliokuwa tunaihitaji ili aweze kuipa timu kitu.
Umetabiri kwa upande wa Faidika na GB 64, unasema kwamba MVP ni Jean Charles Ahoua. Msimu huu top scorer unamuona nani? Anatokea timu gani pia?
Top scorer anatoka Simba. Top scorer anatoka wapi? Anatoka Simba. Kwani Mukwana ana goli ngapi mpaka sasa hivi? 5. Ateba ana ngapi? Si ana 5. Basi wewe kunywa mtoli nyama utazikuta chini. Jean Charles Ahoua ana goli 6 mpaka sasa hivi. Yaani zawadi zote msimu huu zinatoka Simba. Kuanzia MVP, mfungaji bora, kipa bora, beki bora, kiungo bora, bingwa, vyote vitatoka Simba. Yeah. Yaani Simba hii ni Simba ile ya 21 20 ngapi?
Simba ile ya kina Luis Miquissone.
22. Kila zawadi itatoka Simba. Yaani mfungaji namba 1, namba 2 mpaka namba 3 wote watatoka Simba. Wala usiwe na wasiwasi. Ni muda tu. Time will tell.
Gap lenu linaendelea kuwepo pale GB 64.
Gap letu lile lile, pointi 1. Kesho nadhani wanaweza wakapata sare tena, zitakuwa pointi 3.
GB 64 kazi.
Kesho sare, mimi nakwambia faidika na GB 64 kesho sare.
Tuna wako nyumbani GB 64
Kama Prison watakaa kwenye uhalisia wa mpira, kesho sare. Yanga hawana timu ya kumfunga Prison.
Kama amemtandika Mashujaa ambaye nyinyi aliwasumbua.
Nakwambiaje? Mashujaa akatusumbua, lakini sisi tumepata ushindi wa halali. Umeelewa? Tumepata ushindi wa halali. Goli ni moja, kwani Yanga kapata goli ngapi?
Shinda goli tatu.
Goal difference si moja. 3 toa 2 ngapi?
Ila goli tatu za hat-trick zile.
3 toa 2 ngapi?
Moja.
Basi si tuna goal difference moja na wana goal difference moja. Pointi 3 pointi 3 ni yale yale.
Na wamesema mtakimbia pale, moto umeanza ule. Mechi ya kwanza goli tatu.
Nani?
Young Africans.
Utaona kesho kama utaziona. Ukiziona kesho sawa, itakuwa moto umerudi. Lakini sio kwa timu ile. Wachezaji wamechoka. Yanga wachezaji wamechoka. Na tatizo la Yanga liko kwenye defensive midfielder namba 6. Na ndio maana unaona beki yao sasa hivi ipo uchi.
Nini?
Beki yao ipo uchi.
Beki ya Young Africans.
Beki Yanga Afrika sasa hivi.
Si wanabaka pale bwana?
Wanabaka lakini beki iko uchi. Walikuwa wanalindwa na namba 6 ambaye ni Khalid Aucho. Khalid Aucho sasa hivi amechoka. Na mbadala wa kumlisi Khalid Aucho hakuna. Ndio maana wanamforce anacheza hivyo na mainjari, kachoka, wanamruhusu tu afanye nini? Acheze. Na ndio maana unaona back four yao sasa hivi mlinzi haina. Yaani mtu wa kulinda, kwa sababu defensive midfield ambaye ni namba 6 ndio sio wa timu. Anaanzisha mashambulizi na anazuia. Kwa hiyo Khalid Aucho kabaki kwenye kuanzisha mashambulizi. Lakini kwenye kuzuia Khalid Aucho ashapotea. Ndio maana unaona beki yao sasa hivi iko wazi. Iko wazi.
Nini unakiona hapa? Tunamuona Diarra takriban mechi 6 hata kuwepo. Atazikosa mechi 6 ikiwemo pia na Champions League. Unaiona Young Africans ikitoboa hapa Jimmy?
Hawawezi kusurvive. Yanga without Diarra, no Yanga.
But Simba without Spider-Man?
Simba ipo, kuna Aishi Manula Tanzania 1. Kuna Ali Salim naye Tanzania 1. Tanzania 2, Tanzania 1. Magolikipa wote wa timu ya taifa tunao sisi. Kuna Hussein Abel bado hajapata nafasi. Simba tuna magolikipa wazuri na ni wengi. Kwa hiyo si hatuna shaka. Yaani swala la goalkeeping. Tena mimi naomba mwalimu sasa hivi ikiwezekana ampumzishe Kamara ili apate kupumzika. Akishapumzisha atapata game appetite. Amchezeshe Ali Salim au Manula.
Sio kama mtalia GB 64.
Hapana. Simba tuna makipa bora. Umeelewa? Kipa atakayepewa nafasi atataka muonyeshe mwalimu ili aendelee kumwamini. Kwa atadaka kwa ubora mkubwa sana kwa sababu anajua kuna Kamara nje. Kwa mimi sina shaka juu ya goalkeeping, sina shaka juu ya fullback. Umemwona Kijili kaingia, hamna tofauti na Kapombe. Valentino Noma akianza, hamna tofauti na Chabalala. Ukija katikati Shemaloni sikapumzika. Na niliongea mwalimu msikivu anafuata tunayoongea kwenye mitandao. Tulimwambia ampumzishe Shemaloni ili ampe game up tight. Umeelewa? Ili Shemaloni asijiamini sana kwamba mimi namba 5 ni ya kwangu.
Weka nje, kawekwa nje leo kaanza Shoma na nani? Na Abdurazak Hamza. Timu iko vile vile. Kwa hiyo mimi sina shaka. Leo Kagoma ameanzia benchi, ameanza nani? Deborah Fernandez, timu iko vile vile. Fabrice Ngoma kapanda juu, Okejepha kakaa nje. Yaani Simba, I say. Yaani unaweza ukapanga timu tatu tofauti tofauti na timu ikacheza.
Lakini clean sheet imetibuliwa. Nani wa kulaumiwa Mwamba GB 64?
Hakuna kulaumiwa, ni masuala ya kimpira. Kagera ni timu kubwa na ule uwanja ni mgumu kwetu. Kupata goli 5 pale shehe sio masiara. Mimi nawapo misimu mitatu pale hatupati goli, tunapata sare.
Takriban misimu mitatu.
Lakini msimu huu ndio maana tunakwambia ubaya ubwela, msimu huu tuna jambo letu. Msimu huu si ni bingwa. Wewe ukiona timu inaenda Mbeya inatoka na point 3. Inaenda Mwanza inatoka na point 3. Inaenda Kigoma inatoka na point 3. Inaenda Kagera inatoka na point 3. Inaenda Dodoma inatoka na point 3. Hiyo timu ndio bingwa.
Yaani mechi zote za ugenini hamjapoteza.
Hatujapoteza game hata moja. Hiyo timu ni bingwa. Najiulize kwa nini Simba mechi zote za ugenini tumea viwanja vigumu vote tushatoka duru la kwanza. Duru la pili wale na maana wanakuja wapi? Wanakuja Dar es Salaam, wanakuja ukiona cha moto. Wanakuja uwanja wa KMC, yani home of Simba Sports Club.
Wenyewe wanasema kwamba ile itwe Yanga Complex sasa.
Wapi?
KMC.
Kwa 3-2 chupu chupu iwe sare. Watakimbia pale, watasema Simba na waloga. Kwanza si walianza na mkoa wote tunakuja kusafisha uwanja. Uwanja wanasafishwa na nini? Mbona hawakuvaa madela kuja kusafisha uwanja? Wanawake wakienda kusafisha uwanja wanavaa madela, wanashika mafagio na benbati. Mbona watu tunaona benbati hatujaona madela? Sasa wewe mtoto wa kiume unabana pua, tunaenda kusafisha uwanja. Usafisha uwanja wako. Ule uwanja ni mali ya Simba. Simba ni watoto wa Kinondoni, wao kwa Mbagala, wao pale ni wageni tu. Umeelewa? Wao kwa kusini. Na timu yote ya kusini imelaaniwa. Timu zote za kusini hazina maendeleo. Timu za kaskazini nishaongea mpaka kidini. Kaskazini kumejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiikata dunia, dunia ilikuwa ni umbo moja, ilikuwa ni duara moja kubwa. Linaitwa nini? Linaitwa Pangaea.
Bara moja lile.
Bara moja.
Yeah.
Yaani present day continents zilikuwa zimejoin together to form single supercontinent ambayo linaitwa nini?
Ilikuwa bara moja.
Pangaea.
Yeah.
Imekuwa surrounded by one ocean inaitwa Panthalassa. When time goes on, ikawa divided in two parts. Ikatoa Gondwana Land, ikatoa na Laurasia.
Bwana Land na Laurent.
Laurasia ndo kaskazini, Gondwana Land ndo wapi? Ndo chini. Ikatenganishwa na one ocean, kipande cha bahari cha mstari, bahari ikagawanyika, ndo inaitwa Tethys Sea. Umeelewa? Kwa hiyo ikatenganisha Tethys Sea, ikatenganisha Laurasia na Gondwana. Laurasia maana yake ni Europe na nini? Na Asia. Ambayo Laurasia ndo inatoa North America, inatoa nini? Europe inatoa na Asia. Si umeelewa? Gondwana Land inatoa South America, inatoa Africa, Antarctica na nini? Si umeelewa?
Kwa vizuri.
Unaweza mtu wa Yanga anaweza akachambua hivi vitu, hii geography. Kwa hiyo hapa sio mpira tu, hapa geography imelala. Umeelewa?
Ukitaka darasa tunapata hapa.
India baadaye ika drift kutoka chini huku kwenye Gondwana Land ikaenda kugongana na Eurasia. Ndio unapata safu za milima ya Himalaya, unapata matetemeko ya ardhi yanayoendelea up to now. Si umeelewa? Ile yote ni effect za nini? Za magma. Chini inakuwa inafanya nini? Haina utulivu kutokana na nini? Movement ya nini ya bara la Asia. Kwa hiyo ndio unakuta vitu kama hivi. Kwa hiyo upande wa North America, hebu nitajie nchi ambayo haina maendeleo. Ukija North America ina Canada, ina United States of America, hao ndio wakubwa wa uchumi duniani. Ukienda Europe ndio wanaongoza kwa uchumi. Ukienda Asia wanafuata kwa uchumi. Ukija chini huku Gondwana Land. Gondwana Land ukiona nchi yote imeendelea huku chini, basi mzungu alishuka. Alikuja kuitawala hiyo nchi. Mfano South Africa. Walikuja maboers, Wadachi wale. Umeona 1652 waliteremka chini huku. Wakitokea Cape Verde wakaingia South Africa. Kwa sababu walikuwa na rumors kwamba there is no anybody who live within South Africa, interior of South Africa. Ndio akaingia mle ndani baada ya kufuatiliwa na Britain. Umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo huku chini huku kuna laana. Na ndio maana hata ukiangalia dunia, ukiikata dunia kaskazini wameendelea, chini huku maendeleo yanashuka. Kila unapotoka north unavyoelekea chini, maendeleo yanafanya nini? Yanashuka. Ukichukua bara la Afrika, kaskazini imeendelea, ukanda wa nini wa unafu. Yani Tunisia, Morocco, Egypt ndio nchi zilizoendelea. Kila unaposhuka chini mpaka unakuta South Africa ambayo imeendelea kutokana na maboas kuja kuwekeza. Ukija ukichukua Tanzania kaskazini ndio kwenye maendeleo, kila unaposhuka chini maendeleo yanafanya nini?
Ukichukua Dar es Salaam kaskazini Kinondoni ndo kwenye maendeleo. Kila unaposhuka katikati Ilala, Temeke ndio maendeleo mwisho. Kwa hiyo hata ukichukua Temeke yenyewe iliyoendelea ni kaskazini, Temeke ya kaskazini ambao ni nani? Ambao ni nini? Wanaita nini hapa hii? Hii hapa kwanza Temeke ya kwanza hii. Sawa, ndio iliyoendelea. Kila unapozidi kwenda huko mpaka unaelekea Kongowe, maendeleo yanazidi kupotea. Hata Ilala ukichukua, yani ndio ilivyo kaskazini siku zote ni sehemu ya maendeleo. Kwa Simba inaishi kaskazini. Ndio maana sisi timu yetu imeendelea, tunashika nafasi ya 7 CAF. Timu za kusini, Azam anashika nafasi ya ngapi? Yanga anashika nafasi ya ngapi? 10 bora wamo.
GBC Nane, sasa umeiona Simba yako, tumaliza na hili hapa. Usajili dirisha dogo limefunguliwa. Nini kifanyike ndani ya klabu ya Simba? Wapi waongeze mchezaji?
Bwana, Simba imekamilika.
Uko vizuri.
Simba iko kamili, ni uongozi tu tulie, iwaangalie wachezaji tuliokuwa nao. Wala tusimtie hasara bosi. Umeelewa?
Tukazane na hao walio.
Tukazane na wachezaji tuliokuwa nao. Hii habari ya kila siku kusajili, kila siku kusajili, hatuhitaji. Timu iliyokuwepo inatakiwa ipewe uangalizi mkubwa. Umeelewa? Ipewe uangalizi mkubwa. Kambi ilindwe. Umeelewa? Wachezaji wasio wanatoroka kambini, wachezaji wafuate ethics za mpira, wachezaji wafuate kanuni na principle walizowekewa kwenye mikataba yao. Basi Simba hii inachukua ubingwa. Simba hii inafika fainali kombe la shirikisho. Wewe una Mpanzu unahangaika, unamtafuta nani? Midfield una Deborah Fernandez.
Unataka mkutana.
Beki huku una Abdulrazak Hamza. Bwana mdogo miaka 23. Ana akili nyingi, nguvu nyingi, kaenda hewani, mipira ya vichwa, yani kila kitu. Umeelewa? Una namba 10 ambaye Jean Charles Ahoua, mtoto mdogo miaka 21, 22. Una defensive midfield, una Fabrice Ngoma. Una Mzamiru. Una Chasambi Lada kiungo mshambuliaji, una Kibu Denis sasa hivi wa idadi washaleta ofa. Umeelewa? Wewe bado unamtaka nani? Una Ateba, mchezaji ambaye amebeba DNA 3. Kabeba DNA ya Lionel Messi, jina lake lipo mule mule kwenye jina la Lion Ateba. Lionel Messi. Ballon d'Or 9. Kabeba DNA ya Cristiano Ronaldo, ana Ballon d'Or 6. Umeelewa? Kabeba DNA za Ateba mwenyewe. Umeelewa? Namba 9 ya timu ya nini? Timu ya Kameruni miaka 60. Una Mukwala, striker refu nilikifanya hivi chuma kama alivyojisemea msemaji wangu. Una SGR. Inatakiwa tuwaombee dua wachezaji wetu ili watulie waweze kutupa kitu. Yaani hicho ndio kikubwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.